As-sahihu wal-batilu, anazungumzia sahihi na batil. Somo kuu lilikuwa al-ahkamu al-wad'iyya, hukumu za kuwekeza au sheria zisizokuwa za moja kwa moja. Kuna direct na indirect, ziko za moja kwa moja na ziko zisizokuwa za moja kwa moja. Moja kwa moja ni ile wajibu, haramu, mandubu, makruhu na mubaha. Zile ni sheria za moja kwa moja. Sasa hizi kuna sharti, kuna sababu, kuna mani? Hizi ndio si za moja kwa moja, ndio zinaendelea sasa. Kuna sahihi na kuna batili. As-sahihu, sahihi ni nini? Huwa mastawfa, ni kile kilichotimiza. Stawfa, fe ina fatha, hiyo ya mbele sio ye, ni alifu iliyoandikwa kwa mwandiko wa ye. Ikiwa haina nukta mbili chini inakuwa ni alifu, ikiwa na nukta mbili chini inakuwa ni ye. Ingawa wakati mwingine kunakuwa na hali ya kukosea katika uchapishaji au uandishi. Kwa hivyo utatizama, ikiwa nyuma kuna kisra itakuwa ni fe, ikiwa nyuma kuna fatha itakuwa ndio alifu. Ikiwa nyuma kuna kisra itakuwa ni ye, na ikiwa nyuma kuna fatha itakuwa ni alifu. Lakini katika kanuni za uandishi ikitiwa nukta mbili ndio imethibitishwa kuwa ni ye, ikiacha kutiwa nukta mbili inakuwa ndio alifu, kama wadduha wal-laili idha saja ma waddaka rabbuka wama qala wala al-akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa. Zile zote zimekaa katika mikao ya ye, lakini zile ni alifu kwa sababu nyuma hakujawa na irabu ya fatha na zenyewe hazijatiwa nukta chini. Kwa hivyo asahihu huwa mastawfa, sahihi ni ile iliyotimiza. Naivuta ili kuithibitisha tu, lakini katika Kiarabu fasaha haivutwi sana mastawfa hivi vya kawaida. Na kuvutia wewe kwa sababu upate kuona kwamba hapa ni alifu. Huwa mastawfa arkana shay, ni ile iliyotimiza nguzo za kitu, wa shurutahu, na masharti yake shar'iyya kisheria, wataratabat alayhi atharuhu shar'iyya, na zikapangika juu yake athari zake za kisheria. Hiyo ndio sahihi. Yani kwa maana sahihi imetimiza masharti, imetimiza nguzo. Kwanza imetimiza nguzo, alafu ikatimiza na masharti. Kwa hivyo sala sharti lake la kwanza ni kuingia wakati. Sharti lake la pili ni kuwa na udhu. Sharti lake la tatu ni kuwa umejistiri istara inayotakiwa katika ibada, umevaa nguo za kustiri mwili wako. Sharti lake linalofuata ni kuelekea kibla. Hayo masharti. Nguzo zake ni kupiga takbira, kuwa na nia, kupiga takbiratul ihrami, kusoma Fatiha, kurukuu na nini. Ukikamilisha masharti, ukakamilisha na nguzo, sasa sala yako itaitwa sala gani hiyo? Sahihi. Kwa masharti na nguzo yakishatimia itakuwa sala ndio sahihi. Tena masharti yake ni ash-shar'iyya, yale yaliyowekwa na sheria. Wataratabat alayhi atharuhu shar'iyya, na zikapatikana juu yake zile athari zake za kisheria. Kwa hivyo fasahihu min alibadati, kilicho sahihi katika ibada inda alfuqahai, kwa watu wa ilmu ya sheria ya dini ya Kiislamu ndio fiqh, an yaqa alfi'lu, kitokee kitendo, ala wajhin, kwa namna ambayo yasqutu alqada'u, unaondoka kulipa, unaondoa kulipa, huambiwi tena uje ulipe. Kama umefunga basi funga yako imepita, hutakiwi kuja kuilipa. Kama umesali sala yako imepita, hutakiwi kuja inakuondolea deni. Alqadha itafsiri deni hapa, inaondoa nini? Inaondoa deni, unakuwa huna deni. Tumefahamiana? Kilicho sahihi ni nini? Ni kile ambacho kimetokea kwa namna ambayo inakuondolea we deni, unakuwa huna wajibu tena wa kutekeleza kitu kile. Hicho ndio sahihi. Narudia maneno haya, naanza juu kabisa. As-sahihu huwa mastawfa arkana shay, sahihi ni kile kilichotimiza nguzo za jambo, wa shurutahu shar'iyya, na masharti yake ya kisheria, wataratabat alayhi atharu, na zikapangika juu yake athari zake shar'iyya za kisheria, yani ikaleta matokeo yanayotakiwa kwa mujibu wa sheria. Fasahihu min alibadati, basi iliyo sahihi katika ibada inda alfuqahai, kwa watu wa sheria dini ya Kiislamu, an yaqa alfi'lu, kitokee kitendo, ala wajhin, kwa namna ambayo yasqutu alqada, kinaondoa deni au kunaondoa deni, unakuwa hudaiwi tena, huna deni. Imeingia wakati wa sala alfajiri, umekwenda umesala alfajiri kwa masharti yake na nguzo zake, umemaliza, umetoka, huna deni tena la alfajiri. Imeingia Ramadhani, umeifunga Ramadhani kwa taratibu zake, nguzo zake na masharti yake, imekwisha Ramadhani, hudaiwi, huna deni.
Una wajibu wa kutoa zaka, umetoa zaka kwa namna zake zinazotakiwa, huna wajibu tena wa kutoa nini? Wa kutoa zaka. Inakuondolea lile deni au jukumu la kufanya lile jambo. Hapo itakuwa sahihi. Ikiwa halijaweza kuondoa deni, halijaweza kuondoa jukumu, ina maana kile kitu sio sahihi, itabidi ukifanye tena, sababu hakija kuondolea ule wajibu uliokuwa juu yako. Anakuja kutoa mifano sasa. Faman salla, basi yoyote aliyesali ala dhanni taharati, juu ya kudhani kwamba ametoharika. Maana anaweza kuwa hana yakini, anadhani kwamba ametoharika. Kanat salatuhu fasidatan, sala yake itakuwa mbovu, liadami suquti alqadai, kwa kuto kuondoka lile deni. Maana ana hakika juu ya tohara yake. Utakuwa uingie kwenye ibada ukiwa una uhakika. Sasa wewe unadhani tu, na ukiwa na shaka ndio balaa zaidi. Na nimewahi kusema kwamba iko tofauti baina ya shaka, dhana na yakini. Ibada haitaki shaka, haitaki dhana, inataka ya yakini. Ingawa ikitokea dharura kidogo, basi angalau ile dhana inaweza kukusaidia, lakini yakini ndio kitu kinachotakiwa. Kwa mfano mtu anakwenda kusali alafu kibla hajakijua, lakini kwa mtazamo wake tu akaona, akadhani sana kibla kiko huku, kwa sababu pengine jiografia inamuongoza kwamba kibla chetu sisi watu wa Zanzibar ni kaskazini, na jua linachomoza mashariki linazama magharibi. Akapiga hesabu zake akadhani kwamba hichi kibla kiko upande huu, akasali kidogo, kuna nafuu baada ya kutoka wakati, anaweza kidogo akapata nafuu, lakini sio shaka. Shaka ni kupiga ana do sasa. Anajaribu tu kwa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kitakuwa huku. Anaelekeza. Hiyo sasa ni kubahatisha. Ibada hazitaki kubahatisha, zinataka uhakika. Kwa hivyo atakayedhani ana tohara lakini hana uhakika, sala yake haiwezi kutimia mpaka awe na yakini kwamba mimi niko safi, ndio sala yake itakuwa imefanyaje, imetimia, sababu ibada zinataka yakini. Wa sahihu min almuamalati, na vile sahihi katika matendeano, yani mambo ya kimaisha. Sasa ma tarataba alayhi atharuhu shar'i, ni yale ambayo imepatikana juu yake athari yake ya kisheria, ai kwa maana mashuria lahu, vile ilivyowekewa sheria, kwamba kama ni biashara manake ni kutoa mamlaka kutoka kwa muuzaji kwenda kwa mnunuzi. Kama ni kodi, kutoa fursa kwa aliyekodi kutumia alichokodishwa. Yani ile lengo na yale madhumuni ya sheria yamepatikana. Kahali lintifai fil bai'i, kama uhalali wa kunufaika na kitu katika biashara, kwamba wewe umenunua baskeli, sasa ushanunua baskeli, manake sasa kuipanda baskeli na kuiendesha baskeli itakuwa ni haki yako. Isiwe tu umenunua baskeli alafu haki ya kuendesha baskeli huna. Sasa umenunua nini? Hujanunua kitu. Ndio kuna mambo mengine yanaleta mikanganyiko kweli kwenye miamala ya kidunia. Sababu hawa watu wa magharibi wanaweza kaja wakakitaka kisiwa kimojawapo katika visiwa vidogo vidogo vya eneo fulani, wakakodishwa, halafu wao wanaanza kuweka sheria pale, hamna mtu kuogelea hapa, hamna mtu mvuvi kupita hapa, hamna nini mpaka wanafika pale hao wamekodi, wamenunua, na walichokodi nini, kisiwa au bahari? Maka pana maswali mengi sasa yanaanza kujito, ule mkataba umekaa vipi, ulitizamwa vipi kisheria, yatakuogelea haya basi kwa mita kadhaa au vipi, hatuelewi. Maanake kisiwa kinakuwa na eneo lake la bahari, sawa, kwa mita ngapi? Kutia dema chini kule hairuhusi kurusha mshipi ukaenda kule. Haya, kama samaki unampuruzia, umemvua huku, lakini samaki ana nguvu, huwezi kumpandisha juu, unamwachia mshipi akasogea mpaka kwenye kisiwa kile. Vipi itakuwa mambo haya? Sijui, mimi sijaipitia hiyo mikataba huko, lakini najaribu kusema kwamba kuna vitu vingine lazima kuangalia nini maana sasa ya biashara, nini maana ya kukodisha, nini na zile athari zake zinazoweza kupatikana. Walisimtai fi zawaji, na kustarehe katika ndoa. Kwa maana mkishafunga ndoa sasa ndio uhalali wa kustarehe kimwili unapatikana. Kabla ya kufunga ndoa hakuna uhalali wa kustarehe kimwili. Lakini sasa wewe umeshaoa halafu bado unawekewa na vikwazo kwamba mimi ni Jumatatu tu, hapa mzigo utakula Jumatatu tu, na Jumatatu hiyo iwe siweko red card, iwe ni yellow card. Sasa hii Jumatatu tu vipi? Na mimi nimeoa kwa ajili ya kupata nini? Kupata uhalali wa kunufaika kistarehe kimwili. Kwa hivyo ndoa inatoa. Kabla ya ndoa hakuna haki ya kustarehe kimwili baina ya mwanamume na Na mwanamke mpaka ingie nini? Ingie ndoa. Kwa hivyo sasa ukisema si sahihi ndoa hii, manake uhalali utakuwa haupo wa kuingiliana kati ya mwanamke na mwanamke. Ukisema ndoa hii ni sahihi, basi maana yake kutakuwa na uhalali wa kufanyaje? Wa kuingiliana. Umeona sahihi linazaa nini katika ibada? Manake wajibu sasa wa kuabudu utakuwa umeondoka ikiwa umetekeleza ibada yako katika usahihi wake. Na katika maisha manake itakuwa sasa lile lilokusudiwa, lengo na madhumuni litakuwa limepatikana. Ndio tunasema kitu hiki ni sahihi na kitu hiki si sahihi. Na ndio maana wakiona watu ndoa ikawa si sahihi, maana yake ni kwamba uzuia yale madhumuni ya ndoa. Nitakupeni kesi moja ilinikuta mimi. Ile kesi ilikuwa ngumu kweli, kwa sababu ilikuwa ni siku ya Ijumaa baada ya asiri inafungishwa ndoa. Tuko msikitini tumehudhuria, wakati wa kuja kutoa idhini, kumbe yule anayetoa idhini si baba halali wa huyu binti, ni baba yake, lakini nasema si baba, maanake goli liliingia kabla ya firimbi ya mwanzo ya mechi, halafu ikalia firimbi, ndio watu wakashangilia nini? Wakashangilia goli. Nimesema kwa mafumbo eh? Wewe watu wazima mshaelewa. Lakini mpaka ndoa inafungishwa pale, taarifa zile hazipo. Na shekhe wetu marehemu Bismillahir Rahmanir Rahim ndio alikuwa anafungisha ndio, na unamjua msimamo wake yule jamaa. Bwana wangu, tushafika pale na huyo ambaye ni wali, ni mtu tumecheza naye mpira na hivi. Kwa hivyo ilikuwa ile harusi mashuhuri sana, watu wamejazana kwa kweli. Akakataa yule kufungisha ndoa, akasema mimi sifungishi ndoa. Watu washahudhuria, makombe ya halua yako pale, nyama ziko pale, nini eh? Kuna vitu rivers zake ngumu sana eh? Mimi nikaenda najaribu kusema naye, kaondoka na daftari lake. Kila kitu mtihani, maisha mtihani. Basi nikamwambia jamaa tubaki, tukabaki. Nikasikilizeni. Hii ndoa tunaifungisha na hii dhifa inaliwa. Mengine tuacheni sisi. Nikaingia mimi nikafungisha ndoa ile na dhifa ikaliwa na kila kitu. Watu wakaondoka pale, tumemaliza shughuli. Nikamwita bwana harusi na watu wake, nikamwambia usiingie ndani, uenda zako kapumzike mpaka Jumatatu tukutane mahakama ya kadhi asubuhi sote, wewe wazee wako na huku mwanamke na yule walii na mamake, ofisi ya kadhi asubuhi Jumatatu. Basi tumekwenda Jumatatu asubuhi, tumekwenda. Mungu amrehemu Sheikh Al-Khatib Mranzi alikuwa pale na mwalimu wangu amekanifundisha. Basi nimefika mapema, anaingia kaniona, Salum, kumwamkia, kuna nini tena? Kaambia liko jambo naomba tuzungumze kwanza. Basi wewe utakuwa mtu wa mwanzo kuzungumza na mimi. Tukaingia ndani nikamweleza kilichotokea mwanzo mwisho. Akasema mfanya busara kubwa sana wewe kuwa isichawanyike ile shughuli, maana zifa na nini watu wamechakula kila kitu, lakini busara kubwa kuzuia dukhuli, kwa sababu ndoa ni dukhuli, mpira magoli. Naweza mkapiga pasi mwanzo mpaka mwisho, kama hamjafunga goli hakuna kitu. Ave sasa mimi ndo naifungisha tena upya hapa kwa idhini ya kadhi. Ile ilikuwa si ndoa, lakini ile ilikuwa nini? Ni kutuliza watu. Ikafungishwa ndoa pale kwa idhini ya kadhi, sio idhini ya yule wa wali. Tena hapo akaruhusu dukhul, akasema hakuna haja kufanya dhifa tena wala kitu chochote, yale kuta yamekusha yote, wala msirudie nyuma. Hiyo tena mimi sijui kwa sababu sikufika huko. Mimi huko sikufika. Kama ilipatikana ikupatikana huko sikufika. Umeona ninachotaka kukwambia? Kwa maana ya kwamba kitu kilicho sahihi ni kile ambacho yale malengo yatapatikana. Ile kule haikuwa ndoa sahihi, ndio maana dukhuli malengo yake tukayazuia. Ehe, ule uhalali haujapati? Haujapatikana. Uhalali mgoja kupatikana hapa alipofungisha nani? Qadhi. Alqadhi waliyu liman la waliya lahu. Qadhi ndio wali kwa yule ambaye hana wali. Kwa hivyo kule kulikuwa hakuna uhalali. Lakini ile dhifa na nini tafrija si tatizo kubwa. Watu siku hizi wanatangulia kula kabla ndoa haijafungwa. Si wanakula watu mapema kabla ndoa haijafungwa. Kwa hivyo wache wale ile riziki yao.
Tarzuku man tashau bighairi wamekula riziki yao, lakini harusi ni ya siku ya Jumatano. Ni wao wale waoaji na wale waolewaji hawakutaka kuwa wakweli, kwa sababu huyu mfungishaji ndoa kama hajapewa taarifa za kweli hawezi kujua. Kama angejua si angewaambia mapema eh? Sijui, unajua tabu wakati mwingine kumwambia mtu huyu anayekuja kuozesha ni babake halali, inakuwa kidogo nayo, kwani unatutilia shaka shekhe? Kwani unafikiri sisi wazinifu kama wewe? Yaanza kugeuka matusi. Kesi nyingine ni ngumu kweli kujipatia solution yake eh? Mimi ninachosema tunaweza tukamtafuta nani kakosea nani, lakini la msingi elimu ni kutatua matatizo ya watu. Kama una elimu, likitokea tatizo litatue. Ile ndo faida ya nini? Ya elimu, kutatua matatizo. Kuwa nayo tu ukatembea hivi unaringa, mimi najua, mimi najua, hayo sio mambo ya msingi. Mambo ya msingi, litokea tatizo, simama kwa elimu yako lisaidie lipate utatuzi. Turudi bwana. Kwa hivyo walistimtau fi zawaji, na kustarehe katika nini? Katika ndoa. Kwa hivyo ina maana process yote ya kufungisha ndoa lengo lake ni kutafuta uhalali wa kufanyaje? Wa kustarehe katika nini? Katika ndoa. Ndio lengo. Sasa ikiwa lengo lile, mambo process, mchakato wote haujawa sahihi, lengo litakuwa halifikiwi. Tumefahamiana eh? Wa ghairu sahihi, na kisichokuwa sahihi, huwa ma sadara min afali almukallafina, ni vile vilivyotoka katika vitendo vya waliolazimishwa na sheria, ghaira mustawfin, hali ya kuwa havijatimiza. Hiyo re ya ghaira itiwe fatha kwa sababu hiyo ni hali ghaira, hali ya kuwa mustawfin, havijatimiza arkanahu wa shurutahu, nguzo zake na masharti yake, ala alkaifiyati almatluba, katika namna inayotakiwa. Kwa hivyo kinyume cha sahihi ndio nini? Batil. Sahihi ni ile ambayo nguzo na masharti yamekamilika. Batili ni ile ambayo nguzo na masharti havikukamilika. Kimoja katika hayo au vyote vikiwa havijakamilika, basi itakuwa si sahihi. Tumefahamiana? Kwa hivyo sahihi na isiyokuwa sahihi ni kitu na kinyume chake. Kwa hivyo kwa kesi ile tuliyotolea mfano, yule walii hakuwa walii wa kisheria. Kwa hivyo na ile ni nguzo katika ndoa, walii wa kisheria. Kwa hivyo kwa kuwa hakuwa walii wa kisheria, ndoa haikuwa sahihi ile. Walam tataratab alayhi atharuhu shar'iyya, wala hazijapatikana juu yake athari zake za kisheria, yale matokeo hayatopatikana. Wa hadha yusamma inda aljamhur, na jambo hili linaitwa kwa wanazuoni walio wengi albatil walfasid, yote majina yake, ama liitwe batil au liitwe fasidi, batili au bovu. Jamhuri ya wanazuoni wanaona batil na fasidi ni jambo moja, tuligusa kule na hapa talisema. Lakini Abu Hanifa peke yake katika mtazamo wake anaona batil ni kitu chengine na fasidi ni kitu chingine. Lakini walio wengi wanaona fasid na batil ni synonyms. Synonyms, visawa, yani ni maneno mawili yenye kumaanisha kitu hiki kimoja. Visawa vinaitwa visawa kwa Kiswahili, au kwa Kiingereza kitaalamu wasema synonyms, eh? Majina yanayoeleza kitu kimoja. Walam tataratab alayhi atharu shar'iyya wa hadha yusamma inda al-jamhur al-batil wal-fasid fahuma bimaana wahid indahum, basi hivyo fasid na batil kwao vina maana moja tu, hao jamhur eh? Hapa akisema jamhur maana kusudia Maliki, Shafi na Hanbali, kwa sababu Hanafi ndio yuko nje ya jamhur katika ile. Kwa upande wa Masuni zile madhehebu nne, hapa ni madhehebu ya Maliki, madhehebu ya Shafi na madhehebu ya nani? Ya Hanbali, ambao utaona wazi kwa mara nyingi watu hao watatu huwa wanakubaliana na sababu zake ziko wazi. Kwa Ahmad ikasoma kwa Shafi na Shafi ikasoma kwa Maliki. Kwa hivyo kuna mwalimu na mwanafunzi na mwanafunzi wa mwanafunzi. Maliki ndio mwalimu, Shafi ndio mwanafunzi na Ahmad ni mwanafunzi wa mwanafunzi. So Ahmad ikasoma kwa Shafi na Shafi kasoma kwa Maliki. Sasa mwalimu peke yake hapa ambaye hakusoma kwa yoyote miongoni mwa hawa ni Maliki. Lakini Shafi kasoma kwa Maliki, kwa hivyo ni mwanafunzi wa Maliki. Lakini kwa kuwa Shafi naye kamsomesha Ahmad, kwa hivyo Ahmad naye ni mwanafunzi. Kwa hivyo pale pana mwalimu na mwanafunzi na mwanafunzi wa mwanafunzi. Si Kiswahili changu kimeeleweka? Eh? Kama vile pana babu, mtoto na mjukuu kitaaluma. Kwa hivyo Ahmad ni wa mwisho katika historia. Ingawa Ahmad naye akamsomesha Bukhari na Muslim. Sio mchezo, Bukhari na Muslim wamesoma kwa Ahmad. Zaidi kwenye fani ya hadithi wamepokea kwa. Na wamesoma kwa watu wengine, si yeye peke yake. Haya.
Sawaan ni sawasawa fil ibadati wal muamalati, katika ibada na katika mambo mengine ya maisha. Jamhuri wanaona fasid na batil ni kitu kimoja. Fasalatu albatilatu kasalati alfasida, kwa hivyo kwao sala iliyokuwa batil ndio hiyo sala iliyokuwa fasidi. La tasqutu alwajibu au la tusqitu alwajiba, bora tuifanye hivyo, alwajiba tuitie fatha. La tusqitu alwajiba, hiyo sala haiondoi wajibu ikiwa ni batil au fasidi. Wala tubri'u dhimmata, wala haiondoi nini? Haiondoi dhima, ule lile dhamana ya kusali itakuwa haijaondoka bado ikiwa sala yako ni batil. Sasa umesali sala batil au fasidi, usali tena. Umefunga saumu fasidi au batili, ufunge tena. Ndoa ikiwa batili au fasidi, ifungishwe tena. Na kwa hivyo kwa ile kesi yetu ile ndoa ilikuwa batili kwa sababu ile wali alikuwa siye, ndio maana kadhi akaifungisha tena. Lakini sisi tumeondoa aibu tu pale kwamba watu wapige mipwago uende watu wengine walishakula mchana tayari, ile la siri ilikuwa ni halua tu na visambusa na vinini vikawa. Ndio maana kadhi akaifungisha tena kwa sababu ilikuwa batil kwa mtazamo wa Shafi na mtazamo wa Ibadhi. Kwa hivyo haikuwa na tabu yote, na waoaji walikuwa Ibadhi, waolewaji walikuwa Mashafi. Kwa hivyo kwa madhehebu zote mbili ilikuwa ni kitu namna moja.